Niko naye John Kamau, msikilizaji. Niko naye John Kamau and John Kamau is in charge of business development kwenye pale Arvocap, tunahitaji Arvocap
Arvocap Asset Managers.
Arvocap Asset Managers, all right. Na tumesema leo tuzungumzie mambo na financial planning, which is very smart. Eh? That is why he's here today. John Kamau, good to see you.
Good to see you and thank you so much for having me.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Buheri wa afya.
Kabisa kabisa nashukuru.
Asante.
Tumekuwa na mwaka mzuri, tulianza January, February, tuka blink.
Yeah. Aha.
We are in December.
Kufumba kufumbua.
Kufumba kufumbua.
Ghafla bin vu.
Tuko hapa sasa.
Tuko December.
Tuko December.
Awesome stuff, eh?
Yes.
Now, hebu tuambie Bwana Kamau, kabla tusonge mbele kidogo, when we talk about mtu ambaye ako in charge of business development, yani kuendeleza masuala ya biashara katika shirika fulani, huyu mtu anahusika na masuala gani haswa?
Asanti sana. Kabla nijibu swali lako, kwanza ningependa kusalimia mashabiki wetu wote wa Radio Maisha na niwaambie tuko mbele pamoja.
Yes.
Heri njema za Krismasi, shamra shamra, najua mambo tunajiandaa, mambo ya holiday holiday.
Yes. Awesome. Yes.
So nashukuru sana.
Awesome.
Na kwa swali lako, mtu ambaye anafanya business development ni mtu ambaye kwa shirika fulani anahusika na mambo ya kutafuta clients na partnerships.
Okay.
Kama mimi for example, kazi yangu ni kutafuta partnerships, vile ambavyo tutasaidiana.
Yeah. Okay. Uh-huh.
Najua pengine labda hata hili shirika iko na hiyo department, ni kuangalia vile ambavyo biashara ama biashara ya shirika itahusisha wateja wawepo individual clients ama ni corporate clients, all of them.
Yes. Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Yes. Yes.
So that's what we do on a daily basis.
Aha.
Yes.
So tofauti ya hiyo, Bwana Kamau, na wale ambao sasa ni wauzaji, the sales people, tofauti ni gani?
Tofauti ni ya kwamba mimi kama for example nitaenda Radio Maisha, nikuja hapa niongee ama niende shirika fulani niongee na wao kijumla, and then tukuwe na wale sales people wale ambao wataenda now ku close the sale.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kazi yangu ni kuweka partnership, kazi yangu ni kuweka daraja ili wale ambao wanakuja pale watakuja waende wauze, wafanye one on one, cause labda pengine mimi sitaweza kufanya one on one, labda pengine nitaleta shirika fulani, nitaleta partner fulani, and then pale chini niende na watu wa sales people, and then now they are able to do the one on one sales.
Aha. Yes. Yeah. All right. Aha. Aha.
Yes.
So you're the people who ignite the fire.
We ignite the fire, we start the conversation, we start the partnership, and then now pale chini tunaenda na foot soldiers ambao watakuwa wa kuclose na kufanya ile now relationship management.
Yes. Yeah. Uh-huh. Yes. Okay. Beautiful.
Yes.
Sasa nimekupata Kamau.
Thank you.
Now talking about masuala ya biashara kidogo before we get to smart financial planning, eh? Wacha tuanzie pale kileleni kidogo. Now I was talking to my audience the other day. I don't know whether I'm wrong ama I'm right. Eh? Now biashara nyingi ambazo zinafanyika nchini Kenya ni zile ambazo ni micro and small.
Kabisa.
Isn't it?
Hapo ni kweli.
Watu wa smocha, smoky, kuuza tusimu, phone accessories, mtumba, salon, kinyozi and all that.
Yes, exactly. Ehe, mitumba. Yes. Yes.
Eh?
True.
So as a person mwenye ambaye we can say maybe in quotes uko kwa ground, eh? Situation ya biashara in the country iko aje?
Ah, thank you. Hilo ni swali nzuri sana na ningependa kulijibu kwa kijumla, niseme mambo yamebadilika kidogo.
Yeah.
Kwa sababu one, the cost of living imeenda juu.
Yes.
So ile 1,000 ambayo uliipata miaka 2 iliyopita, the value ya hiyo 1,000 saa hii ukitoka na 1,000 nje ya nyumba yako unarudi na Fuliza, ushamaliza hiyo 1,000 na umeenda kwa madeni.
Of course. Yeah. Yeah.
Ni kumaanisha ya kwamba the earning power hai grow as much as the cost of living.
Yeah. The cost of living, yes.
Yeah, the cost of living imeenda juu, the earning power imebaki pale pale.
Yeah. Uh-huh.
Labda pengine hujaongezewa mshahara, labda pengine zile sales ambazo ulikuwa unafanya kama we ni mtu wa mtumba wa kinyozi, labda hazijaongezeka.
Yes. Yeah.
So unakuta ya kwamba kuna deficit every other time.
Yeah.
Ndio maana planning is very important because there is no guarantee ya kwamba the earning power itaongezeka as much as the cost of living is, but we can do planning so that we are not in debt or we are not badly off in as far as the financial situation is concerned.
Yeah. Uh-huh. Yes. Beautiful.
Yes.
Now, before we get to the planning, Bwana Kamau, maybe you can demystify for us. Is it true kwamba tukifika season ya festivities, We lose our minds kama Wakenya in terms of spending. Number one, utatuambia kwamba it is it true, is it not true? Number two, the cash flow in our nation, it is a seasonal. Let me give you an example. Next year tunaingia 2026 na ni wakati wa campaigning. Yeah. Next year but one 2027 ni wakati wa elections. Does the money disappear and appear? Is money seasonal?
True.
Yeah.
Thank you. I will answer those two questions.
Yes.
Now, everywhere, whether in our country or anywhere else, markets are seasonal.
Yeah. Aha.
Anywhere else.
Mm-hmm.
Everywhere you go, markets are quite seasonal.
Mm. Mm.
Na maanisha ya kwamba kuna misimu.
Yeah.
Jinsi ambavyo sisi kama wale washirika wetu ambao ni wakulima, tunajua kuna misimu ya kupanda, ya kupalilia, ya kuvuna.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
That's how markets work.
Yeah.
Na nitakupatia mfano mzuri.
Yes.
Mwaka jana, wale ambao wamewekeza kwa vitu kama treasury bills na bonds, rates zilikuwa mzuri sana.
Mm-hmm. Yes. Aha.
Wakati huu serikali imeangusha sana rates za treasury bills and treasury bonds.
Mm-hmm. Okay.
Na kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba hiyo capital ambayo labda pengine walikuwa ile capital walikuwa wameweka pale na ilikuwa inawapatia good rate, sasa it's no longer there.
Mm. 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 Yeah.
So kipato kimefungua, so lazima utafute njia mbadala.
So kipato kimepungua. Okay.
You must look for an alternative.
Yes.
So anywhere we go, markets are seasonal, financial situation inakuanga seasonal, na kwa hivyo inabidi tujipange.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Swali lako la pili ni kuhusu December ama wakati wa shamra shamra za Krismasi.
Mm-hmm. Yes, December. Yeah.
Let me say this.
Yeah.
When it comes to money,
Mm.
we think emotionally than we think logically.
Yeah.
Tunafikiria I don't know how to call emotions.
Mm. Ni hisia, ni hisia.
Hisia.
Eh, hisia.
Hisia zinapanda.
Yeah.
So ile logic kama ule mpangilio ambao ungekuwa nao wa kuweka mipango mizuri inapotea.
Aha. Aha. Yeah.
Na ni kwa nini yani?
Yeah.
Ninaona wewe umepeleka watoto wako holiday, ama una travel, ama watoto wako wanakupatia pressure, ama wewe unapenda kufanya starehe yako kulinganisha na jirani ama mitandao ya kijamii.
Mm. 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 Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona kuna watu wanafanya mambo fulani, pressure.
Pressure.
So unataka kufanya vile ambavyo watu wengine wanafanya.
Yes.
So furaha yako inakuwa it is measured against someone else.
Yes. Mm.
It is not ultimately what is making you happy.
Interesting.
It is what is making you appear like you are happy.
Mm. Mm.
Na kwa hivyo hizo hisia zina overrun logic.
Yeah. Yeah.
Unakuta ya kwamba mtu alikopa, mtu alitumia pesa ambazo pengine hangetumia kwa sababu alitumia pesa kupitia hisia, akaweka logic na mafikira na mipango kando.
Yes. Aha. Aha.
Na kwa hivyo lazima tujielewe ili tujue ya kwamba how do we manage the situation.
Awesome. We should not look at money emotionally.
We should never look at money emotionally.
Nilikuwa nauliza my audience hapa, jamani, mwanamke, hizo nguo ambazo umejaza kwa wardrobe, do you need an extra pair of skirt?
Ehe. Na unajua hauwezi vaa sketi mbili at the same time.
You can't. Unapitia pale Moi Avenue, all right?
Yes.
Wale kuku wa kuzunguka wanaitwa kuku pono.
Unaona kama anakuangalia na unashangaa ile kuku inaniona aje na haina kichwa. Eh?
Na ukitoka kwa nyumba yako umekula ugali, umekula mboga, hauna njaa.
Mrenda, uko sawa, lakini umefika town kitu inakwambia ai, ni kama unahitaji kukula burger.
Hmm? Yeah.
Na unajua wakati mwingine tukiwa na kapesa fulani kidogo unasikianga appetite ya vitu sio za kawaida.
Yeah.
Unataka kukula sushi, unataka kukula burger, vitu ambavyo on a normal day you don't eat.
Yeah. Yeah. Ni ukweli.
So before you realize, your stomach is full, your pocket is empty, and you are full of regrets.
Yeah. Yeah. It is true. Yeah.
So lazima tuangalie how we should not think about money emotionally.
Yeah. I hear you.
Yes.
Awesome stuff. So hebu tupeleke sasa kwa utaratibu, mwendo ni wa aste aste, John Kamau. So that tusiwe na regrets. Kujutia mwezi Januari mwaka wa 2026, eh? Tunafaa tuwe na mpangilio upi? And I'm talking generally because our demographic, eh?
Yeah.
Kuna wanawake wanasikiza, wanaume pia, kuna mavijana ambao wanapenda sana kusikiza haya maswala. So how do we plan so that we are not emotional and we don't regret?
Thank you, thank you so much.
Yeah.
Jambo la kwanza, mpango mzuri wa kifedha ama any good plan must start with a goal.
Mm. Yeah.
Lazima ianze na lengo ama malengo.
Yeah. Mm-hmm.
Kwa sababu huwa tunasema ya kwamba without a goal, speed is not an advantage.
Mm. Yeah.
Unaweza kuwa unakimbia lakini unakimbia the wrong direction.
Yeah.
So lazima ukuwe na malengo, useme haya ndiyo mambo ambayo ninahitaji kufanya.
Mm.
Na unajua nini Yan?
Mm. Mm.
Ule mshahara ambao utapata mwisho wa mwezi huu utakupeleka hadi tarehe 63 mwezi wa Januari.
Mm. Aki lazima ungeshout.
Lazima ni shout ndio tusikize na ndio tujue ya kwamba kuna siku nyingi ili usimalize pesa kabla ya siku. So jambo la kwanza lazima ukuwe na mpango. Useme ya kwamba niko na school fees inaningojea, ninataka kurudi shule, ninataka kuhama, ningependa kupata kununua fertilizer. Najua kuna wakulima ambao wanatusikiza na January inakuja, tungependa kurudi mashambani. So hayo mambo uyaweke na uya assign amount. Don't assume. Useme ya kwamba assign the amount.
Assign the amount.
Useme ya kwamba ninahitaji school fees. Okay, how much? Nahitaji hii school fees.
40,000.
Exactly.
Yes.
Nahitaji fertilizer mifuko 10.
Aha.
Nahitaji probably kuhama.
Aha.
Nahitaji kupeleka mtoto shule or something like that.
Yeah.
So you need to have those items na uziwekee amounts.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio jambo la pili uangalie kulingana na haya matumizi na zile pesa niko nazo, yatatosha ama hayatatosha.
Mm. Yeah. Yes. Aha.
Kama haitoshi, tunarudi tena, tuna adjust, tunatoa kile kitu ambacho labda pengine unaweza fanya bila, you can do without.
Aha. Mm. Mm. Ama unaweza negotiate na mwalimu mkuu, mwambie I can pay half, 20,000, maybe the other one I pay in February.
Exactly.
Okay.
So that now you don't compromise on what cannot be changed or what cannot be negotiated.
Mhm. Mm. Mhm.
Unaangalia unasema, landlord atakubali kweli nimlipe nusu?
Mhm. Ah, huyo hawezi.
Hapana.
Mr. Mwangi hawezi ngoja.
Hawezi kubali, anakutegemea.
Yes.
Na kwa hivyo unaangalia those non-negotiables, unaziweka pale juu.
Ni ukweli. Mhm. Yes. Okay.
You know what we usually do, Ann?
Mhm.
Huwa tuna spend na tunatumia pesa zetu and then we invest what remains.
Mhm. Mhm.
It should be the other way round.
Okay. Okay.
Unaangalia niko na mahitaji, I mean niko na income, halafu niko na haya mahitaji.
Mhm. Mhm.
Kwanza labda wacha niweke hizi kando, ile itabaki nitafiti kwa matumizi.
Mm. Mm. Okay.
So jambo la kwanza ni kuangalia what do you have.
Yeah.
Jambo la pili ni hivyo tumesema una budget.
Mm.
Now budget ni kuambia pesa mahali zitaenda.
Mm.
Budget is telling money where to go rather than wondering where it went.
Okay.
Ushaijipata na pesa unashangaa, ala, na nilikuwa na 10,000 zimeenda wapi?
Mm. Unasumbua watu kwa nyumba, unapigia watoto kelele. Leteni pesa zangu.
Ebu angalieni hii nyumba pesa haijaipotea.
Huh?
Hii nyumba pesa haijawahi potea.
Ni ukweli.
Kwa sababu haukuwa unajua pesa zinatakanga kuambiwa wewe nimekuita school fees, wewe nimekuita rent.
Yeah. Mm. Aha. Aha.
Pesa hazipendi kukaa bila kuitwa jina.
Aha. Name them.
Name the money, kwa sababu pesa huwa zinajitafutia kazi.
I agree.
Ukikuwa na pesa hivi na haujaipatia kazi, unasikia oh, kuna mtu ameumwa na punda na anahitaji 5,000.
Mm. Mm.
All of a sudden their emergencies zinakuja na hazikuwa, kwa sababu haukuambia hizo pesa ama hizo fedha, wewe nimekuita jina fulani ama tumika hivi.
Ni ukweli. Yeah. Mm. Okay. Okay.
So hilo ndilo jambo la pili.
Mhm. Mhm.
Jambo la tatu, there is a difference between success and happiness.
Mhm. Kuna tofauti kati ya kufaulu na furaha.
Yes, na furaha.
Aha.
Because what we usually do, ama kile ambacho huwa tunafanya, huwa tunataka kuonekana ni kana kwamba tumefaulu.
Mhm. Mhm. Yes.
We want to look successful.
Yes.
We want to look happy.
Yes.
But Ann, deep down wewe ndio unajua ukilala umefurahi ama hujafurahi.
Mm. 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 Mm.
Wakati uko off social media, ukitoka kwa ile mitandao ya kijamii, umefurahi, hiyo financial decision ulitake, is it making you happy ama is it leaving you with regrets?
Yeah. Yes. Mm. The reality now.
The reality.
Yeah.
If you look at the man at the mirror, is he happy by the financial decisions zenye alifanya?
Mm. Yeah.
Na kwa hivyo ni vizuri kujua hakuna mtu atakuletea kikombe cha kukuambia wewe ndio ulisherehekea Disemba vizuri, chukua hii trophy.
Mhm. Yeah. Yeah. Hakuna.
Wewe ndio ulipiga sherehe, wewe ndio unajua venye watu huwa wanafanya.
Yes.
Tunachinja mbuzi Christmas, Januari tutakusaidia kuchinja kufuli kama umefungiwa nyumba.
Yeah. Majirani wanakusaidia na hacksaw ya kukata kufuli.
Exactly. Tunachinja kufuli kwa sababu tulikusaidia kuchinja mbuzi, lakini labda pengine ilikuwa tu ni pressure.
Umefunga. Ai. Ni ukweli.
Na kwa hivyo wewe ndio unastahili ujue what is making you happy. Na labda pengine yale mambo ambayo yanatufanya tufurahie, they are not expensive.
Aha. Mm. Mhm.
They should not be expensive.
Mhm.
Because at the end of the day unastahili useme, the people who love me and who know me, would they be happy with my financial decision?
Yeah. Yeah. Aha.
Even me, would I sleep having made that financial decision?
Yes.
So it is very, very important.
Mhm. All right.
And that's how you avoid, una avoid kutumia emotions wakati inakuja kwa financial planning.
Mhm. All right.
Yes.
Sasa kuna mtu ambaye anakusikiza Kamau na anauliza jamani, fine tumekubali, lakini tumefanya kazi kutoka mwezi wa Januari hadi mwezi wa Disemba. Hivi vitu ni vitu very serious sana. Sasa umeweka wapi katika huu mpango wako ya kujienjoy, upigie mwili pole because you need to thank this body.
True.
Where do you find it here?
Absolutely. Thank you.
Yes.
Niseme hivi. Pia enjoyment inataka kupangiwa. Uiweke kwa budget. Nilisema pesa zinapenda kuitwa majina. Uiweke ya enjoyment ikue pale. Na sio vibaya kupigia mwili pole, sio vibaya kwenda kutembelea wazazi, kuwapatia zawadi, kupeleka watoto wako holiday. Ile jambo ambalo ni mbaya ni kutumia pesa za school fees kwenda holiday. Ama kulipa rent, kutumia rent kupiga sherehe, alafu baadaye tunaanza kesi na house owner. So even enjoyment budget should be there. Not just during Christmas. Kwa sababu hatustahili tufanye kazi tunangojea tu Christmas ndio tutafurahia. Hapana, every day, every other time, every month you can set aside something small for enjoyment. And it doesn't have to be a big budget. It just have to be something that you appreciate yourself. It could be umejipeleka out. It could be maybe you umeenda movie. It could be maybe umejinunulia kitu nzuri, road trip.
Road trip, umeenda road trip, yes.
Umefanya sherehe. Kwangu unajua mimi ni mpishi, napenda kupika when I am not working.
Oh, nice.
So I go, that's the day I buy the biggest fish, I come and make for my family.
Wow. Yes.
It makes me very happy.
Awesome. Yes.
So it doesn't have to be expensive.
And let me tell you, women love men who can cook. I hope your wife loves it.
Oh, really? Oh, really?
Yeah. Women love men who can cook.
My wife should not hear you because she will put me on the program every other time.
Ya kupika.
Ya kupika.
All right.
So, and that makes me happy.
Yeah.
That probably makes them happy.
Yeah.
Now, someone else is different. Kwa sababu kuna mtu mwingine akienda jikoni mwanaume, mtakula sakramenti.
Yeah. Ni ukweli.
Na kwa hivyo badala ya hiyo, wewe fanya kitu ambacho kinakufurahisha, bora is not squeezing your budget beyond measure.
Yes.
So, enjoyment is okay, but it has to be budgeted for.
All right.
Yeah.
Na baadaye nitakupatia fursa msikilizaji, of course uweze kuuliza maswali yako ambayo umekuwa ukitaka tu kuuliza kuhusiana na vile ambavyo unafaa kupangia zile fedha zako. But in the meantime, Bwana Kamau, talk to us about watu ambao wako katika ile category ya living from hand to mouth. You know?
Yes.
So because we are very aware we have this bracket of people.
Yes.
Si kila mtu ako na mshahara, si kila mtu ako na stable income. Mtu ambaye akifanya mjengo 500 per day, analipa, anaweka 200 ya nyumba, so there is no space to even save anything. Huyo mtu ako anafaa kuwa financial planning anyway.
Absolutely.
Okay.
Hakuna pesa ambazo hazipendi kupangiwa.
Okay.
However small.
Yeah.
And in finance and investment huwa tunasema hakuna pesa kidogo. Kwa sababu kidogo kidogo hujaza kibaba.
Yes.
Na kwa hivyo ile ambayo kidogo uko nayo. Let me tell you, Ann, huwa tunasema ya kwamba life comes in seasons and in sizes.
Yeah.
Na hiyo ndio size yako. Na hiyo ndio season yako. Na kwa hivyo kwa hiyo season, fanya, do your best.
Do your best.
Do your best in that season.
Yeah.
Do your best in that size. So, what do you need to do?
Yes.
Ukiangalia uone ya kwamba zile huwa ninapata pesa zote ninatumia ama I live hand to mouth.
Yes.
Kuna vitu viwili ambavyo there are two options. Number one, either you increase the income or you reduce the expenses. Now, ku increase income at that level is a challenge.
Yes. Yeah.
Kwa sababu kama ungekuwa na uwezo unge increase. So the only option is, kwa hizi expenses niko nazo, is there a way I can cut it even further?
Toka nyumba ya 10,000 enda nyumba ya 7,000.
Enda nyumba elfu, exactly, umesave 3,000.
Yeah.
Toa mtoto private school umpeleke public. Wacha kuenda kwa marafiki ama kuingia kwa zile groups that are draining you.
Yeah.
Some of us, the only prudent decision, financial decision we need to make is to cut off friends that are making us go haywire.
Yeah. I agree.
The only decision we may need to make is to move to a smaller house. The only decision we may need to make is probably to sell that car yenye inakufanya, hauwezi afford, but you just want to maintain a status for nothing.
Yeah.
Ama kuhamisha watoto wako wapeleke shule ambayo unaweza afford.
Yeah.
Sometimes we don't even need any extra income. And let me tell you, Ann, if you are not taking care of the small that you have, there is no guarantee that even if you increase income, you will increase financial discipline.
Si guarantee.
Hakuna guarantee, kwa sababu kuna tendency inakuanga kwa wanadamu. Ukipata mapato zaidi, unapandisha your standard of living.
Yeah. Expense inaongezeka, yes, yes.
Exactly. So unahama, kama for example ulikuwa unaishi a certain estate, unajua watu wa klasi yangu hawaishi huku.
Yeah. Hawako huko.
Watu wa klasi yangu hawapeleki watoto hii shule.
Yeah.
Kuna watu hata huwa wanahama kanisa.
It is true.
Wanasema, my standard, yeah, this is not my class.
Yeah, it's not my class.
Na kwa hivyo That person who is earning hand to mouth, mwenye anaenda mjengo, anafanya kinyozi, anafanya, it doesn't matter we ni dereva wa matatu, kazi yote ambayo unafanya na every money that you get goes to expenses.
Yeah, it's true. Yeah. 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 Yeah.
You need to ask, those expenses, are they optimized? Is there anything that you can do to reduce those expenses?
Aha. Okay.
Na kuna watu tumekuwa nao in my line of life, in my line of business.
Yeah.
Tunaketi na wewe, tunaangalia, tunasema, "Ann, the only thing that you need to do, number one, dispose anything that you're not using yenye haikusaidii."
Kama?
Kuna watu wako na asset haziwasaidii kabisa.
Okay.
Mtu ako na, okay, sitaki kuingililia wadada sana, lakini mtu ako na wigi ya 40,000 na ako na deni inamsumbua, uza hiyo wigi na uende kinyozi.
Yeah. Because I'm here. Auza ati anake.
Basically what I'm trying to say, labda pengine hata uko na asset haikusaidii, ulinunua, labda pengine ulinunua shamba na iko mbali, hautawahi jenga, you don't even know the value.
Yes. Yeah.
What is the point of having things for sentimental reasons and yet you can dispose it and have use that money constructively? So basically tunasema, wherever you are, whatever stage you are, there is something that you can do to plan for whatever little that you have.
Okay. Yes. Yeah. Beautiful.
Yeah.
Tunaendelea na mazungumzo yetu naye John Kamau, but it is your time uuliza maswali yako kuhusu fedha 0719 012700. Okay. Guten Morgen. Hello.
Mtoto wa mama,
Ni aje?
niko salama. Kwanza kabisa ningependa kupongeza kipindi.
Asante.
Ryan Kili from Eldoret, tunawapata loud and clear.
Swali?
Ningependa kuuliza, when someone needs to start maybe a certain business, what are some of the key factors to consider? Yes, uko na pesa but hauna hiyo idea ya biashara. How are you going to go about it?
Asante. Mambo ya biashara hayo. Maskini mjanja.
Na ndiye mara yangu John kutoka Bungoma. Wasemaje ano dadangu?
Niko fresh, eh?
Niko pia fresh, salamia mgeni wetu.
Amesalimika.
Kabisa.
Asante. Mimi kitu najua Ann, kuna subject ile iko na maswali mengi.
Yeah.
Ni kama mwalimu hajafundisha vizuri ama wanafunzi hawajaelewa vizuri. So subject mzuri kama hii vile amegusia tu ati yeye ni best cooker kama mimi. Mimi tu ni kumshukuru tu na vile umesema atarudi labda tarehe 1 Januari ama mwaka mpya, hapo ndio atauliza swali. Saa hizi sitaki kuuliza swali. Ile vile I'm very comfortable.
Kama watu wanakudemand bwana. You have to come back.
Thank you.
Radio Maisha. Hello, good morning.
Toto la mama,
Yes, Baba Sophie, eh?
salimia mgeni.
Amesalimika.
Salimika kabisa, asante sana.
Nilikuwa nataka nauliza swali fupi iko hivi. Mtu unapata shilingi 1,000 kila siku, ni kiwango gani unastahili kuweka ndio hii pesa ikuje kusaidia baadaye?
Kukusaidia inamaanisha nini? Malengo yako ni gani?
Yaani tuseme unataka kununua kitu fulani na tuseme unaingiza shilingi 1,000 kila siku, kuna kiwango unastahili kuweka ama unaweza fanya njia gani?
Asante sana. Thank you, Baba Sophie. Let's take some few more, John. Radio Maisha. Guten Morgen. Hello. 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 Good morning, darling.
Morning tu, koje mtoto wa mama?
Niko fiti, Sylvia.
Sasa swali yangu hivi,
Yeah.
kwa mfano kwa maisha yenye tunaishi saa hii, hata ukipata mshahara ya mwezi haitoshi mahitaji yako. Na mimi tuseme ni mtu mwenye watoto wangu wako public,
Yeah.
na ile pesa hata kwa mfano hainitoshi. Sasa nitaanzaje? Nitaanza wapi ndio nifike pale mbele?
Ni mahitaji gani unashindwa kutosheleza sahi? Kulipa nyumba, chakula, mavazi?
Aswa, unaona kwa mfano kwa mavazi pale, wale watoto ambao niko nao, wacha tuseme hivyo, mimi natumia mfano yangu, najua ni watu wengine wanapitia,
Yeah. Yeah.
inashinda hata kulipia wale watoto zile nguo kuvaa.
Yeah. Yeah.
Chakula pia pengine wanaweza pata lishe mara moja kwa siku, hiyo tuseme ni sapa, na asubuhi pengine amekunywa chai hivyo, lunch wanaweza kausha sababu wako nyumbani. Sasa tutasema tutauza nini? Kuangalia kuuza kitu kwa nyumba, hakuna ile kitu yenye iko na maana sana utasema ha, hii nikiuza itanisaidia. Sasa afadhali tufafanulie pale tuone tunakuaje.
Asante. All right. Wacha tuangalie mwingine hapa Radio Maisha. Guten Morgen.
Radio Maisha.
Yes, tuko mbele pamoja.
Bila shaka ni Abuchi kutoka na Kuruso kwa Mtinga.
Karibu sana dadi.
Nilikuwa nauliza aje huyo mgeni wetu.
Yeah.
Kama kusave kama unasema.
Simu yako iko na interference dadi, sijakupata vizuri. Pole sana. John, wacha nichukue the last one hapa kwa SMS. Eh? Anasema, "Ann, hide my identity." Yes, I'll hide your identity. I'm an intern teacher earning 17,000 shillings. Eh? How can I manage the amount? I pay a transport of 60 shillings every day. Wazazi wangu wana demand niwapatie 5K every month. Eh? Nalipa rent ya 5,500. So that is 5K plus 55, that is 11,500, 10, 5, then ana earn 17,000. Na pia kuna transport juu yake. Maisha ni magumu, John. Yeah.
Thank you. I think tunaweza anza na hilo swali la mwisho.
Yeah.
Na labda pengine hauko peke yako, umeuliza hilo swali on behalf of so many of us. Niseme ya kwamba wewe ni intern, it means that you are starting off your life. Na wakati mwingi huwa tunajipatia pressure. Unataka uanze sahihi, ununue vitu sahihi, utosheleze, you have so many things as you are starting.
Yeah.
Hakuna mtu huanza kupanda mlima kuanzia juu. Sisi wote tunakwea kuanzia chini.
Yeah.
Na kwa hivyo this is a good season. Because what we say is if you are not earning, you must be learning. Na kwa hivyo this is your season of learning so that you convert that learning into earning.
Aha.
Kwa sababu after the internship, what will happen? You probably get a permanent job.
A permanent job. Yeah.
So I want to encourage all our listeners. Ni vizuri kujikubali ya kwamba kuna mahali tunaanzia, ili usipate pressure ya lazima nikuwe kama fulani, lazima nifanye hivi.
Yeah. Yeah.
Lazima tujikubali mahali ambapo tunaanzia. Jambo la kwanza. Jambo la pili, umesikia amesema wazazi wanampatia pressure ya 5000 every month.
Ya 5K kila mwezi. Yeah.
Utajijengaje? First of all, tunafanyanga mistake, and this is something huwa ninaambia watu, usiende ukitangazia watu mshahara yako,
Hapo sasa, hata mama yako.
hata mama yako, hata mama yako, kwa sababu relatives, and I am sorry to say this, but we are in Africa, relatives put a demand, hata sio right, sio favor, wanasikia ni their right, uwasaidie.
Hata mama yako. Yeah. Yeah. Black tax.
Black tax inakuwa ni lazima.
Yeah.
Na sisemi ya kwamba kusaidia wazazi na ndugu ni vibaya, lakini ukishapata payslip, kuna watu wanaenda kama wameiweka karibu waweke kwa billboard, this is the amount I earn, and then unashangaa mbona kila mtu anataka umsaidie ama umpatie ama umsaidie 2K urgently, na wana demand kwa sababu ulishawaelezea.
Yeah. Yeah.
Ni vizuri ujue kuficha ama kuweka
Mshahara wako ni siri yako.
mshahara wako ni siri yako.
Even to your spouse, ama your spouse ako sawa.
Ina depend. Unajua kwa wasikilizaji wetu ni very diversified.
Kuna culture tofauti ya religion.
Kuna culture, kuna vitu mingi sana, religion, kuna personalities.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu ambaye akijua bwana yake ana earn pesa fulani ama mke ana earn pesa fulani, basi mambo inabadilika. Na kwa hivyo ukiangalia mtu umpime, ujue huyu ninaweza muelezea.
Ni ukweli. Yeah.
Kama kwangu nyumbani, mke wangu anajua kile kitu ambacho napata, kwa sababu I am a very poor money manager.
Yeah. You have a good wife. Yeah.
So she manages us and she does it very well.
Oh. Yes. Perfect.
But we are not the same. So unaangalia sio kila mtu anahitaji kujua how much is your income. But even though they knew, pesa zako ni jasho yako. Wewe ndio unastahili kujua ninalipa nyumba, nina nauli, nina chakula, ile inabaki kidogo mtosheke na hii 2,000.
Kwa mfano John, is it proper kuambia huyu kijana aongee na wazazi, awambie hii 5K inanifinya kidogo, can you take 25?
Yes. And it is true because before the job, were they surviving?
It's possible. Yeah. They were not dead. Of course, that's why they are alive.
Exactly.
Yeah.
So wewe usijiweke hapo kama, kwa sababu one, you can lose that job.
Yeah.
Will they be there?
Yeah. They will be there.
You can even, something can happen to you. Will they be there? So why are you putting your pressure, a lot of pressure on yourself?
Watakuwa.
Na hatusemi tusiwasaidie wazazi, but wasaidie kulingana na kiwango ambacho uko nacho.
Yeah.
You are the one who is to determine. Useme kulingana na mahitaji yangu na kulingana na mshahara wangu, hii ndio, this is the amount that I can afford, and be at peace with that.
Yeah. Uh-huh. Perfect. Huu ni wakati wake wa kulearn. Umesema it is time to learn so that he can earn more in the future.
Yes, exactly. You can convert that learning into earning.
Into earning.
So ujikubali, ujijenge, Halafu baadaye utapata pesa mzuri za kufanya yale mambo unahitaji.
Yes. Okay. Let's go kwa Baba Sophie kutoka Nakuru. Amesema mtu ambaye ana earn thou every day. So mimi nafanya hesabu yangu haraka haraka kutoka Mlima Kenya, thou per day is like 30K kama anafanya mpaka Sunday. And how do you save this money? Na kuna mahitaji, you have a family, for you to be able maybe to buy something, kitu ambacho unahitaji. And maybe I can give that thing maybe value ya 40K. Yeah, how do you save this money?
Jambo la kwanza ni huwa tuna haya mawazo nikisema ile siku nitapata, nitatoka mshahara 30,000 niende 50, nitajipanga. Ukishafika 50, huwa unapata ya kwamba the horizon is bigger.
Okay.
Yani, because mtu huwa anaangalia naona ile wakati nikienda pale, mambo itakuwa mzuri. Ukifika pale, unapata kumbe kuna space kubwa sana ya kwenda. And that's what happens even in income. Unajiambia hii pesa ni kidogo, so wacha, sijui venye nitajipanga nayo. I want to demystify that. Niseme ya kwamba wewe ambaye unapata 200 kwa siku, wewe ambaye unapata 200,000 kwa siku, hakuna mtu ambaye hawezi pangia zile fedha ambazo ako nazo. What we need to do is to have a goal na useme ya kwamba nahitaji kitu ya 40,000. Kile kitu ambacho tunafanya nitajipatia muda mrefu.
Longer period.
A longer period. I'll give myself a longer period to save for that.
Yes.
I will not compare myself to someone who is earning 2-3 times myself.
Yes.
So that if I want to buy a phone, kama for example nataka kununua simu, na nataka kununua simu ya 40,000 na mshahara wangu ni 30,000 kwa mwezi.
Yeah.
Sio lazima nikope, nitajipatia muda. Na kama ninahitaji kabisa kabisa, labda I can go for what I can afford. So for that person and for any other person who feels like their money is too little to be planned for, I have come with good news to tell you that no amount is too little to plan. Please make sure that you are living within your means.
Yeah.
Please make sure you are buying things you can afford.
Yeah.
Make sure you are living, you are doing something that it is within your budget. Otherwise utajipata unafanya mambo ambayo yanakustretch, unaishi kwa stress, uanze kuingia kwa madeni. Alafu sasa tunaanza kusema watu wameshikwa na pressure, sijui nini, depression.
Depression, mental health issues.
Na yale ni mambo ambayo tungeavoid, tungepangia kabisa.
Tungepangia. All right. Kabla tufike kwa Sylvia ambaye amezungumza kuhusu kukosa namna kabisa. I remember presenters wetu asubuhi walikuwa wanasema kwamba kuna mzee alisafiri mahali akaambiwa, mzee kaa hapa tukununulie soda ya 80 bob. Akasema mimi sitaki soda because simu yake ni zile simu za kulipa mdogo mdogo. Ilikuwa imefungwa. So akamwambia hiyo 80 bob badala ya kunibaia soda nilipie simu yangu ifunguliwe.
Nilipie deni.
Ilikuwa so mambo ni mengi. Unapata kwamba even getting that 60 shillings per day for some people it's quite a challenge.
It's quite a Yeah, it's quite a challenge. But I can also say this.
Yeah. Yeah.
Kulingana na ile income yako, did you need to buy that kind of a phone?
Chukua kabambe ya 25.
Chukua kabambe.
Ya 25.
Let me tell you, as late as yesterday, I had a friend of mine calling me and telling me nilipie simu shilingi 48.
Yeah. 49 bob.
Yes, na nikafanya hesabu za haraka.
Yeah.
Nikapata hiyo simu cost yake ni 12,000, lakini atailipia ikiwa 27,000 By the time anamaliza.
12,000. Guy, for 1 year.
Yes. Na hiyo pressure unasikia, oh, inazimwa, oh, sijui nimezimiwa M-Pesa, vitu mingi.
Yeah. Is he a content creator? Hiyo simu alikuwa anahitaji
No. Alikuwa anahitaji tu simu ya kuongea ambayo angepata na shilingi 5,000 ambazo alikuwa nazo na anafanya kazi.
na anafanya kazi. So hii 45 shillings amekosa.
45 imekosa kwa sababu mahali alifanya kazi hakuwa amelipwa.
Ata Okay.
So what I'm saying is this, wakati mwingi huwa tunajipata kwa shida, kwa madeni, kwa shida za kifedha.
Yeah. Yeah.
Sio ati hakukuwa na something we could afford, but because we wanted something higher. And we forget that whether niko na simu ya 200,000 ama niko na simu ya 2,000, nikikupigia simu na simu ya 2,000 haitajiandika, hiyo simu haiendi kwa sababu ni ya 2,000.
Yeah. Na sauti yako inatoka tu kama sauti yako.
So itatoka tu vizuri.
Yeah.
So what we are saying is make sure that you cut your coat according to your size. Ufanye yale mambo ambayo yanalingana na uwezo wako.
I agree.
Usijisukume kufanya mambo ambayo yatakuingisha kwa shida za kifedha.
Awesome. John Kamau, we have 2 minutes to go. Wacha tumalize na Sylvia Mami. Simu zilikuwa nyingi. So you have to make a date, eh?
I'll come again.
Yeah, you'll come again. Ameuliza tu, amesema kwamba vile ambavyo umesema watoto wake wako public school. Na maisha yake amejaribu kuweka chini kabisa, but still it is a struggle. So I'm wondering, aongeze kipato.
Mambo ni mawili vile huwa tunasema.
Yeah.
At any given point in time, there is something that you can adjust.
Unajua, one of the biggest challenges tunakuanga nayo ni kuona ile level niko ni ndio ya mwisho. Hakuna level ya mwisho.
Hakuna level ya mwisho?
Let me tell you, there is no last level in life. Whether you're on the high or on the low, there is no last level. Kwa sababu there is always something that you can do. Kama hauna, can I negotiate for a payment plan?
All right.
Kama for example ni zile vitu ambazo unanunua, can I get options that are cheaper? So basically ninataka kutoa wasikilizaji wetu kwa hiyo kakuni ya kusema mimi niko mwisho.
Okay.
There is always something that you can do, and I am saying this not undermining the situation ambazo tuko. Najua maisha ni magumu, najua, I understand the situation, how it is, but wherever you are, there is something that you can adjust.
Yeah. Yes. All right.
Number two, are there any other options of earning, for example? Kwa sababu wakati mwingine tunajiweka kwa class, unasema ndio sina pesa lakini siwezi fanya kazi ya mkahawa, ndio sina pesa lakini siwezi fagia, ndio sina pesa lakini siwezi fanya kazi ya askari. Unachagua na hauna.
Yeah.
Na Mswahili alisema kwamba mchagua jembe sio mkulima.
Mchagua jembe si mkulima. Yeah.
Na kwa hivyo lazima ujue ya kwamba ile situation yenye uko nayo sio permanent. Na kwa hivyo hata kama utasikia ni kama umekuwa degraded ama unafanya kitu ambacho kiko chini ya level ambayo uko, you are salvaging the situation.
Ni ukweli. Yeah. Yeah.
So ukubali ufanye vile ili usijipate at a worse situation than if you didn't have that opportunity.
I agree. Kuna jamaa alikuwa anasema kwamba unajua huu ni mwezi wa graduations in the universities, eh? So there's a guy who was saying alienda graduation ya kazini yake, na kazini yake akamwambia, mimi kama ile job unaniambia is less than 100K, wachana nayo. Mimi kama graduate, eh?
Huyo graduate ambiwe ako na degree, lakini thermometer iko na degree mingi lakini inawekwa kwa makwapa.
Eh? Eh.
What I'm saying is,
Be nice.
do not put your papers before your qualifications.
Yeah. Aha.
Hakuna mtu atakulipa juu uko na degree.
Ni ukweli.
Watu huwa analipwa because of the value that you give to an institution, to an organization.
Yeah. Yeah.
All the graduates mnanisikiza, congratulations for graduating. But sasa tunaingia kwa tukutane kwa streets. Weka gown chini, tutafuta pesa. Kwa sababu shida, kazi sio kusoma, kazi ni kuconvert hiyo masomo ikuwe pesa.
Yes. Ni ukweli. My friend.
So we need to make sure that you get an opportunity, and I'm saying this with all humility.
Yes.
Usianze kukwea mlima kutoka juu. Jikubali mahali upo, jijenge, you have a whole life ahead of you.
I agree. John Kamau, pleasure having you on board.
Thank you, my pleasure.
Na sasa unajua umetuahidi kwamba tutakuona tena.
Nitakuja?
Tutakusikia tena.
Nakuja.
Because maswali nimeona ni mengi sana. And Merry Merry Christmas and say hi to your family.
Thank you. Merry Christmas. Sure, I will.
Tuko mbele pamoja.
Asante sana.